Mkataba wa mafuta kati ya Iran na Kenya ulikuwa uiwezeshe Kenya kuagiza tani milioni 4 za mafuta ambayo hayajasafishwa kutoka Iran, hali ambayo ingesaidia kushusha bei ya mafuta nchini. Hata hivyo, biashara hiyo haitawezekana tena kutokana na msukumo kutoka kwa mataifa ya Magharibi ambayo yameiwekea vikwazo Iran kwa kukaidi amri ya kusitisha mradi wake wa kinuklia. Marekani kupitia ubalozi wake ukiashiria kwa Kenya itajipata matatani endapo itatekeleza mkataba wake na Iran.
We'll have to see how this develops, but certainly there are sanctions, there would be repercussions, and we'll deal with those as it comes up.
Na sasa serikali imesalimu amri na kuamua kubatilisha mkataba huo wa mafuta, katibu wa Kawi Patrick Nyoike akisema kuwa ni kutokana na vikwazo vya kimataifa. Nyoike anasema kuwa vikwazo vilivyowekewa ununuaji wa mafuta kutoka Iran vitasababisha mgogoro wa kimataifa na hivyo hatua ya serikali kufutilia mbali mkataba huo.
There are sanctions that are in place for people that are buying oil and products from Iran, and we'll have to deal with those as the deal comes through. I don't have the specifics.
Matukio haya yanajiri siku moja baada ya Israel kuhusisha serikali ya Iran na washukiwa wawili wa ugaidi waliokamatwa nchini wakiwa na kilo 15 za kemikali ya kutengeneza mabomu. Israel inadai kuwa watu hao walikuwa na njama ya kufanya mashambulizi ya vituo mbalimbali vinavyotumiwa na jamii za kimataifa. Iran inakanusha na kusema kuwa hata haijaruhusiwa kuthibitisha iwapo washukiwa hao ni raia wa nchi hiyo au la.
As a duty of a diplomatic mission, asking to give us consulate access to find out who they are exactly and what is the documents, identification documents, but till now we don't receive anything.
Tehran inasema kuwa madai hayo ya Israel yanalenga kuchochea uhasama baina ya Kenya na nchi hiyo. Marekani imekwepa kujihusisha na tetesi hilo.
It's a well-planned conspiracy against Iran and Kenyan relation.
All I've seen is what you've seen, which is information in the newspapers.
Haya yakiarifiwa, tahadhari ya kutosafiri kwenda pwani ya Kenya iliyokuwa imetolewa na Marekani kwa wafanyikazi wake sasa imeondolewa.
It doesn't mean that the threats are diminished. We are encouraging people to work and travel with extreme vigilance.
Gresham alisema hayo katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa Marekani na kukanusha kuwa kuondoka kwake humu nchini kunahusiana na tuhuma za kuwanyanyasa wafanyikazi katika ubalozi wa Marekani. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.